Sote tunafahamu urafiki uliopo kati ya hayati John Pombe Magufuli pamoja na Raila Odinga. Walikuwa ni marafiki hasa, walikuwa wanatembeleana mara kadhaa. Raila Odinga amekwenda nyumbani kwa hayati John Pombe Magufuli Chato kumtembelea, na hayati John Pombe Magufuli ameshakwenda Kenya kumtembelea Raila Odinga, na Raila Odinga hivi juzi kati alishatembelewa na mtoto wa Magufuli na kumshukuru Jessica Magufuli. Lakini hawamu hii Lissu Heche wakutana na Raila Odinga. Mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tundu Lissu, makamu wa bara John Heche pamoja na mjumbe wa kamati kuu ya chama hicho Godbless Lema wamekutana na kufanya mazungumzo na waziri mkuu wa zamani wa Kenya Raila Odinga. Viongozi hao wa Chadema wamekutana na Raila Odinga leo Machi 22 jijini Nairobi nchini Kenya baada ya kutoka Zanzibar walipokwenda kujitambulisha kwa wanachama wao. Kupitia mtandao wa X wa Raila Odinga ameandika, nilifanya mazungumzo na viongozi wa upinzani wa Tanzania waliokuwa ziarani ambao walinitembelea kwa heshima. Tulibadilishana mawazo kuhusu kuimarisha demokrasia barani Afrika, ikiwemo mchango madhubuti wa vyama vya siasa ndani na nje ya nchi na serikali katika maendeleo ya taifa. Odinga ameongeza kuwa amewahimiza Chadema kufanya mazungumzo na kushirikiana na serikali katika kulinda demokrasia na amani ya nchi. Niliwahimiza kufuatilia mkazo mazungumzo na ushirikiano wa kujenga serikali yao kwa maslahi ya taifa na kulinda demokrasia Tanzania. Natarajia uchaguzi wa amani, uwazi katika uchaguzi ujao wa Tanzania. Kupitia mtandao wa X wa Lema ambaye pia alikuwepo ameandika, leo katika jiji la Nairobi tumekuwa na kikao kizuri na Mheshimiwa Raila Odinga. Tumejadili masuala mengi ya maendeleo ya dunia na zaidi sana misingi ya demokrasia, siasa safi na utawala bora katika ukanda wetu wote wa Afrika Mashariki. Je, una mtazamo gani katika hili? Lissu Heche wamekutana na Raila Odinga, rafiki wa hayati John Pombe Magufuli, rafiki pia wa hivi sasa wa familia ya hayati John Pombe Magufuli. Amekuwa akitembelea familia hii licha ya John Pombe Magufuli kufariki.